Tunaendelea katika sehemu yetu inayofuata ya mkoba wa bibi. Basi kama tulipoishia, tunaona mwenye mkuu akiwa anarudi nyumbani na mke wake baada ya kuona zile ishara za radi. Na walipofika nyumbani, mke wake alipotaka kuingia ndani akamwambia, hapana, usiingie, usiingie, ngoja niangalie kwanza, naona kuna vitu havipo sawa. Basi mwenye mkuu akazunguka nyuma ya nyumba na kuweza kuangalia kuna nini. Kisha akarudi akamwambia mke wake, hapa hakuko salama kabisa, kuna vitu naona viko tofauti na nilivyoviacha. Naona kabisa kuna alama za wachawi ambao wamefika katika nyumba yangu. Na akaingia ndani. Baada ya kutoka akamwambia mke wake kwamba humu ndani kuna vitu havipo, kuna vitu vimepotea, wachawi wameweza kuiba mkoba wangu. Da, sijui nitafanyaje, ngoja niendelee kupambana. Tunafika sehemu ya pili, tunakuta ile nyumba ambayo yule mtoto amechukuliwa ambaye anaitwa Mazonge, na huyu ni mama yake. Basi aliporudi kutoka shamba akaendelea kumwita na kumtafuta, Wandema, Mazonge, Mazonge. Basi tunaomba uweze kusubscribe, uweze kulike ili tuwafikie watu wengi, uweze kucomment nini tuongeze, nini tupunguze. Wewe ndo mdau wetu, support yako ni muhimu sana kwetu. Asante sana. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo chini. Basi yule mama akaendelea kumtafuta Mazonge bila mafanikio. Akaona hapa, ngoja niende nikamtafute kwa rafiki yake Wandema, maana huyu mtoto huwa anapenda sana kutembea. Basi yule mama akatoka na safari ikawa kwenda kwa Wandema. Huku akiwa njiani, huku anaendelea kujiuliza, je, huyu mtoto atakuwa ameenda wapi? Na kama atakuwa hayupo kwa Wandema atakuwa ameenda wapi? Ah, aisee, huyu mtoto ni pasua kichwa sana, bila kujua kama mtoto wake aliweza kuchukuliwa na wachawi. Tunaomba uweze kusubscribe, support yako ni muhimu sana ili tuendelee kuwa na nguvu ya kukuwekea video kama hizi. Basi tunaomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Tunarudi upande wa pili, tunamkuta Kipara akiwa na mke wake wakiwa wanaendelea kuambizana. Kipara anamwambia mke wangu, mama hali yake ni mbaya sana. Na mke wake akamjibu akamwambia, mimi sihusiki chochote na mama yako, mimi najua kulipenda boga tu, siwezi kulipenda ua, na nalipenda ua pasipo kulipenda boga, maana boga ni zuri zaidi. Kwa hiyo ua limeweza kuniumizia sana maisha yangu, limeweza kuniteketeza na kuniulia mwanangu. Kwa hiyo mimi nitalipenda boga tu. Basi baada ya hapo ukaingia usiku, na huo usiku ni usiku wa mtanange, usiku wa vita, usiku ambao umeshamiri vitu kibao. Basi tunaendelea. Baada ya yule mama kuzurura pasipo mafanikio, akafika kwa Wandema na kuweza kumgongea hodi. Akamwambia, Wandema, umemuona Mazonge? Wandema akajibu, hapana, sijamuona. Jamani, mbona toka jana sijamuona? Akasema basi nenda kajaribu kumtafuta kwa Tashi. Mara yule mama anatoka tu, anaenda anakutana na Tashi. Alivyokutana na Tashi akamuuliza, umeonana na Mazonge? Akamwambia hapana, sijaonana na Mazonge, na mimi sijaonana naye siku nzima. Je, inawezekana akawa yuko wapi? Basi tuendelee kumtafuta wote. Jamani, usipostaajabu, nyumba ya udongo ina mita ya ruku mpya kabisa. Tuendelee na movie yetu. Haya ni maisha tu. Basi baada ya hapo mpaka usiku kuingia bila mafanikio ya kumpata Mazonge. Kumbe bwana Mazonge alikuwa amechukuliwa na wachawi. Baada ya hapo yule mama akawa amerudi tu nyumbani na kutulia, hajui afanye nini wala aendelee aelekee wapi. Tukirudi upande wa pili, tunakuta sasa wachawi wanaendelea kufurahia, wanaendelea kushangilia na wakifanya sherehe, sherehe ambayo wameweza kufanikiwa kumkomesha mganga mwenye mkuu na kuweza kuchukua mkoba wake na kuweza kuufanyia shangwe kwamba je, atatufanya nini sasa? Mkoba wake tunao, hana kitu cha kutufanya. Huyu ni mpuuzi tu kama wapuuzi wengine. Ubaya ubwela, ubwela ubaya.
Basi hivi ndivyo walivyokuwa wanaendelea kusherehekea huku wakiendelea kutamba, wakiubeba mkoba wa mganga juu juu, huku wakishangilia akisema, twende sasa tukautumie mkoba, maana sasa hivi hana nguvu, tunaweza hata tukamla nyama. Mpumbavu huyu anataka kutusumbua sisi magwiji. Asante, asante. Tunaomba uweze kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yetu ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na wewe ndio mdau wetu, unaweza ukatuambia nini tuongeze, nini tupunguze. Sapoti yako inatupa nguvu ya kuendelea kufanya kazi hii. Asante. Basi tunarudi upande wa pili, tunakuta mtu amefunikwa na mashuka meusi. Hizi ni kaniki. Kaniki hizi ni za kiganga kabisa. Kaniki hizi ni za kimizimu. Basi yule mtu alivyokuwa amefunikwa bila kufunuliwa, huku akiendelea kupepelewa na usinga na mke wake, bila shaka huyu atakuwa ni yule mganga. Ni yule mganga mwenye mkuu akiendelea kufanya matambiko ili aweze kurudishiwa nguvu zake. Mara ghafla tunakuta Kipala huyu amefika. Baada ya Kipala kufika, mwenye mkuu akajifunua. Na kujifunua akamwambia, umefata nini hapa? Kipala akamwambia, mimi nimekuja kukusalimia tu na kujua maendeleo, maana mama yangu hali yake inazidi kuwa mbaya sana na sijui nini cha kufanya. Mwenye mkuu akamjibu akamwambia, usijali, lakini hapa nilipo na matatizo mengi sana. Kuna vitu ambavyo naona haviko sawa, maana wale wachawi wameweza kuchukua mkoba wangu ambao ulikuwa na tiba ya mama yako, na kuna vitu vyote vya kuweza kumsaidia mama yako ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Basi Kipala kwa unyonge akajibu, sasa tutafanyaje mwenye mkuu? Mwenye mkuu akasema, nitajaribu kutafuta namna ya kuweza kumsaidia mama yako, lakini mimi naona nitakuwa nimeshindwa na wagonjwa wengine pia nitashindwa kuwajibu. Kipala bila ya kujibu kitu akawa amekaa tu kama amepigwa na nyundo, na upala wake kama ugali ambao umepikwa asubuhi mpaka mchana ukaachwa umekauka, na ndevu zake kama mizizi ya miwa. Akawa anaendelea kutoa macho tu. Kipala maskini, mama yako ni mchawi, amekuulia mpaka mwanao. Mda wetu tunaomba uweze kusubscribe, uweze kucomment, kulike na kushare. Tunasisitiza sana, hii inatupa hamasa na nguvu ya kuendelea kufanya kazi hii na kuendelea kuwaletea video mpya zaidi. Asante. Basi tunarudi upande wa pili, tunamwona Abigaili na Mama Migomba wakiwa wamekaa wanapiga stori. Basi Abigaili akimwambia, pole sana shoga yangu, maana sijakuona. Na huyu mama anamwambia, yani nilitamani sana niweze kutembea usiku, niweze kutoka usiku, lakini nashindwa. Hapa nilipo naumwa nyonga na mguu, kwa hiyo kutembea nashindwa. Abigaili akamwambia, usijali, mambo sasa ni mazuri, maana tunasherehekea ushindi sasa. Yule mganga mshenzi aliyekufanya uwe katika hali hii, maana mkoba wake tumeshauchukua na tunao sisi, kwa hiyo pale alipo hana nguvu tena. Basi wakacheka vicheko vya haja, wakacheka vicheko na kugonga mikono. Na Mama Migomba akamjibu akamwambia, mimi sasa nitamkomesha, yani nikirudi atakoma. Basi Abigaili akamwambia, na utarudi, maana nimekuletea dawa ya kuweza kukupa nguvu ili uweze kupona na uweze kuwa sawa, urudi kazini. Wewe ni mtaalamu wetu, tunakutegemea sana. Chukua hii dawa, unatakiwa uichemshe, itakusaidia. Basi Mama Migomba akaichukua ile dawa. Mama Migomba ni mama Kipala ambaye alimuua mjukuu wake na kumla nyama. Basi alipoichukua ile dawa, Abigaili akaondoka na Mama Migomba akawa anarudi sasa nyumbani kwake. Huku tunamuona mke wa Kipala akihangaika kukoleza moto. Maskini ya Mungu, sijui amezoea kupikia gesi, hatujui, lakini haya ndo maisha ya kijijini. Kama walikuwa wayajui, basi kuanzia sasa wayajue. Tunamuona mama Kipala hapa anarudi huku akichechemea na gongo lake. Kwa hiyo anafika hapo karibu na mkwe wake, anamwambia, mkwe wangu, naomba unichemshie dawa. Mkwe akamsonya na kuingia ndani.
Mama Kipala akamaindi na kununa, akamwita Kipala akamwambia, mwanangu, mimi nakupenda sana. Na Kipala akamwambia, mama, nimejitahidi kutafuta dawa lakini nimeshindwa. Basi mama Kipala akamwambia, chukua dawa hii ukanichemshie mwanangu, utapona. Karibu tena katika chaneli yako pendwa hii, tunaomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Asante. Basi tunarudi huku, vita ni vita mura. Basi baada ya yule mama kunywa ile dawa akapata nguvu na akamfuata mwenye mkuu mapolini na kuweza kumwambia, leo ama zako ama zangu, siku zako zimeisha na zinahesabika sasa. Tena sio zinahesabika siku, zinahesabika sekunde tu. Leo nakuua. Basi yule mama akamwambia, wewe wa kunizalilisha mimi mbele ya familia yangu, mbele ya watoto wangu, basi leo nitakunyoosha. Mwenye mkuu akamwambia, mimi sikutaka kukuzalilisha, mimi nilikuwa na kutoa uchawi na mizimu ambayo ipo katika mwili wako ili kusukuma wewe ufanye vitu vibaya. Mama akamaindi na kununa, akamwambia, unitoe uchawi kwani ulinifundisha wewe? Akatoa mkono akampiga kombola moja, hiki ni kimbola cha kichawi. Mwenye mkuu akaruka akasukumika mpaka chini huko. Mwenye mkuu alivyopigwa hiki kimbola hakuweza kuchechemea wala kusema chochote. Basi baada ya kupigwa na hicho kimbola akaweza kudondoka chini. Mwenye mkuu na uganga wake maskini aliweza kumnyofoa kwenye uchawi huyu mama, lakini amemkuta ya kumkuta. Basi baada ya muda mwenye mkuu akaanza kukohoa, akakohoa sana, akaona hapa mambo yamekuwa mazito zaidi, ngoja nikimbie na kujificha. Basi mwenye mkuu akayeyuka shwa kama moshi huu tunavyouona. Mda wetu tunaomba uweze kusubscribe, uweze kulike, kucomment. Tunaomba video hizi ziwafikie watu wengi zaidi. Support yako inatupa hamasa sisi ya kuendelea kufanya vitu vingi zaidi, kuendelea video kama hizi nyingi zaidi, na kuna kazi nyingine mpya pendwa. Asante, tukutane episodi ijayo.